Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika jiji la Mombasa na tumetembelewa na chama cha Miko. Labda chama hiki kina malengo gani kufika hapa au kukutana na mimi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Dr. Abdurrahim Taib, mimi ndio chairman and trustee katika chama cha mayatima kwa urefu wake inaitwa Malindi Islamic Center for Orphans. Pambizoni mwangu na nyuma yangu niko na viongozi wa chama hichi kuanzia na Sheikh Idris kama governor, vice chairman Sheikh Masud, secretary Bakar Masud, secretary organizing, general secretary Ali Haidar na Mohamed Talib kama treasurer. Actually lengo la madhumuni kutana Abu Shuraim kutangazia fikra yetu hii kwamba Malindi tuna mayatima ambao tunawasimamia huku sasa ni takriban miaka 30 alhamdulillah. Lakini mayatima hawa tuna mayatima takriban 220 ambao wako chini yetu, wa tunawatimizia mahitaji yao ya shule, chakula, malazi na madawa. Lakini pesa zao mara nyingi huwa tuwapata kupitia michango ambayo baadhi yenu nafikiri mnayafahamu na sio wageni kwenu. Kila Ramadhani tunafanya mchango, lakini tumeona umekuwa dhiki kidogo kwa watoaji na hali zimekuwa uchumi zimekuwa nzito. So chama kaja na fikra alhamdulillah kuanzisha wakfu ambao ndio hii hapa. Wakfu hii itakuwa na ghorofa 5. Plani yetu kuna mpaka ghorofa 9, ambapo ghorofa 5 tushaanza foundation sehemu za Ngala Malindi, itagharimu milioni 56. Hii ndio paybill yetu. Hii wakfu kutakuwa na ground floor, kutakuwa na parking, kutakuwa na mahoteli, ofisi na juu kutakuwa na apartment na kumbi za mikutano. Tuna imani fika sana kulingana na bajeti zetu na ilivyopangwa. Lao itapatikana hii pesa ya kusaidia, itakuwa ni mchango mkubwa sana kwa kuendeleza hii safari ambayo ni ndefu, kama alivyoeleza Bwana Mtume swalla sallam, mwenye kumsemea yatima basi anachukua ahadi ya kuwa naye peponi pamoja. So tuwaomba jamani, katika safari hii ndefu wekeza kwa ajili ya Allah. Tunajua watu wajenga majumba wafanya hivi, lakini kuna investment kama hizi tunajua ziko nyingi, lakini sitawaomba tusaidie. Lengo ni kusaidia yatima, na maelezo zaidi kuna namba za simu hapo, ama tembelee sehemu za Ngala, tuna ofisi yetu kubwa tu pale na miaka 30 sasa tuko. Kwa hiyo tuomba msaada wako chochote kujaliwa, ni chuma, ni simiti, ni hela, fikra, wallahi tunakaribisha kwa moyo mkunjufu. Tunataka lisimame ile jengo ili kuweza kupunguza mzigo wa kuombaomba. Sote tunajua kuombaomba ni kazi ngumu sana. So tuombeni Waislamu ambao mtusikia, ambao mtatuona katika clip hii ya Abu Shuraim. Mwenyezi Mungu ambariki kijana wetu, iwe sababu na wewe kuwekeza kwa ajili ya Allah. Maelezo zaidi yako hapo, paybill iko hapo inshallah. Nafikiri yajieleza na tunataka tutarajia mashirikiano yenu. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri ndugu zangu watazamaji wapendwa, shule inayosimamiwa na Miko mushaiona mara nyingi, kwa sababu nishawahi kuitembelea katika jiji la Malindi. Ni shule ambayo imebeba wanafunzi takriban 300. Kwa hivyo na wengi wao ni mayatima. Kwa hivyo elewa ya kwamba kila ukichangia katika project hii, elewa ya kwamba umewachangia mayatima na wale ambao hawajiwezi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.